Uislamu kwa kweli unamkataza mwanamke kufanya kazi na wanaume, kufanya kazi za haramu na kufanya kazi na wanaume ni jambo Uislamu unakataza, sababu mwanamke maumbile yake ni tofauti na maumbile ya wanaume. Kwa haruhusiwi mwanamke kufanya kazi na wanaume, isipokuwa akifanya kazi na wanawake wenzake, hii inaruhusiwa. Mwanamke yuko katika ofisi ni wanawake watupu, wanafanya kazi zao, wanashona au wanafanya shughuli nyingine, wanaume watu, wanawake watupu, Uislamu unaruhusu. Lakini mwanamke kufanya kazi na wanaume, hili ni jambo la haramu. Na wanasema maulama, mwanamke anapofanya kazi na wanaume, zile pesa zake anazozipata pia ni za haramu, sababu kazi ile ni haramu na zile pesa pia anazopata ni za haramu. Kwa hiyo sharti kwa wazazi kuweka sharti kwamba je, binti yetu atafanya kazi ukimwoa au hafanyi kazi, hiyo sharti hiyo Waislamu wanatakiwa wajiepushe nayo. Kama amekuja mume anataka binti, wamuozeshe tu, wasimuulize mambo ya kazi. Mume ndiye ambaye ana haki ya kufanya kazi, sio mke, sio mke. Mume ndio ana haki ya kufanya kazi na kumhudumia mke wake, sio kwamba mke afanye kazi. Kama mwamsomesha mtoto, msomesheni aondoe ujinga, sio kwamba afanye kazi na wanaume alafu aje akupeni pesa. Maanake wazazi wana tamaa hiyo kwamba binti yao akifanya kazi wao sasa watapata pesa. Wale wazazi wajue kwamba pesa zile, kama ile kazi anafanya na wanaume, zile pesa anazokuja nazo ni za haramu mwanamke huyo. Hakuna kuficha, lazima watu waambiwe wazi, lazima watu waelezewe sheria inavyosema ya Kiislamu. Kwa hiyo tuelezea sheria ya Kiislamu kwa wazazi, lazima wajue jambo hilo. Wasifundishe wasichana kwa nia kwamba watakuja kufanya kazi maofisini na nini, halafu waje wapate pesa. Wajue pesa hizo kama wanafanya kazi na wanaume, pesa hizo ni za haramu. Lakini kama anafanya kazi yake peke yake au kazi na wanawake wenzake, la shaka kwamba kazi hiyo ni ya halali. Lakini wasitegemee kwamba watapata pesa kwa kazi anazofanya msichana, kazi za haramu na wanaume, hapo hawana kitu.